Mimi kweli Mungu ameweka ndani yangu uimbaji na natunga nyimbo vizuri sana na naandika. Siku moja nilikaa na msanii mmoja anaitwa Heri Joshua, ni kijana ambaye anaimba sana, ana nguvu za Mungu. Nikamwambia sasa, naandika nyimbo lakini nataka kuimba. Siku moja nikaenda sehemu na ubiri, nikasema ngoja ni test kama kweli ndani yangu kipo. Nikajaribu kuimba, my friend, sauti ilikuwa mbaya. Kwa hiyo nikakatia katikati. Kabla hawajashtuka nikasema praise mko wapi? Nikarudi nikampata Joshua nikamwambia sasa mwakani ambao ndio ule mwaka unaanza, nataka nijifunze. Yaani nikisimama tu nakuwa bora. Akaniambia nyimbo tutakayojifunzia ni yale ni ile ni hizo ulizoziandika. Kwa hiyo usifute tena nyimbo. Maana yake kama niliona mwanzo, lazima utafute ujuzi wa kile kitu unachokifanya alafu kina apply. Sema amen kama tunaelewana. Jambo la pili, angalia kufeli kwako kuna kuandaa kwenye kipindi gani. Unapofeli, kufeli kwako kuna kuandaa kwenye kipindi gani. Mfano, let's say tuseme wewe ni mkulima. Umelima alafu mwaka huu mvua zikagoma. Isikusumbue mvua zilikataa. Hakikisha mwaka unaokuja una target vizuri, msimu wa mvua ulime tena. Halo? Wewe ni mwalimu, umeenda sehemu wamekufanyia interview, wamekwambia sio ufai. Haina maana wamekwambia ufai, wewe sio wewe ufai. Ila mbinu ulizokuja nazo hatujazielewa, nenda chini kaandike mbinu mpya tena, uje tutaku accept. Sio kama tunaelewana. Walioingia kwenye ndoa wanaelewa. Mwanamke ambaye unaona kabisa huyu ndio Mungu kanipa, unaweza ukaenda ukamwambia akamwambia wewe miguu yako imekaa kushoto na kulia hapa. Huwezi kuwa mume wangu. Ni Mchina. Anamiliki Alibaba. Alibaba mshawahi kuonaga ile hapo ya Alibaba? Mtandaoni, si ndio? Alibaba mnajua eh? Yes, app moja hivi inauza vitu mtandaoni. Kuna Alibaba alafu kuna AliExpress. Yule jamaa anasema aliomba kazi kampuni 32 wakamkataa. Hivi imagine 32. Kila anapoenda wanamkataa. Mke wake akamwambia wewe unakufa maskini. Anasema sasa nikakaa mimi najua Kichina tu. Nikaenda kuna mzungu kamekuja mtaani kwetu, nikamwambia naomba kazi za ndani. Ila mshahara ni unifundishe Kiingereza. Hivi imagine. Alafu nyumbani kwao mjomba ndiye alikuwa tajiri. Anasema nikaendelea, mke wangu ananicheka lakini mshahara wangu mimi nafundishwa Kiingereza. Mzungu naye anaona mimi ni zumbukuku lakini najua anachotaka. Alipogundua tu akatafuta watu 8 ambao na wenyewe wamekataliwa. Wakaanzisha app yao ya Alibaba. Sasa hawana mzigo, hawana chochote. Wanaenda dukani kwa mtu wanapiga picha, vitu wanaposti. Wakaanza kupata wateja, wakaanza kupata wateja, hivyo hivyo wakaendelea kukua. Sasa hivi Alibaba Jack Ma ndio tajiri wa kwanza China. Sio kama tunaelewana. Kumbuka alikataliwa mara 32. Lakini leo tunapozungumza, yule jamaa anapasua mpaka serikali nchi yake. Kuna kipindi ambao wanampoteza alafu anakaa baada ya muda anarudi. Kuna siku moja aliwahi ku tweet tu kuposti kitu akasema don't do business in your government. If you love them, don't marry them. Na kwa hiyo kama serikali yako unaipenda, usifanye biashara nao na usioane nao hata kama unaipenda. Serikali yako akamwambia wewe jamaa unatupanda kichwani. Akampoteza, akarudi anaendelea. Maana yake hata mkimsumbua sasa hivi yeye tayari ameshatengeneza watu ambao wanasimamia kampuni yake. Kwa hiyo akiwa ndani na tunapoongea na chuo moja hivi karibu vyuo 200 shule yake mwenyewe. Na alikataliwa na mke wake akamwambia wewe unakufa maskini, lakini anakufa tajiri. Sio kama tunaelewana. Sasa wewe mpendwa, ukataliwa tu mara moja unaanza kukataa kukemea roho za kukataliwa. Kuna vingine sio roho za kukataliwa. Kukataliwa tumekuambia kajiandae, hata ukija kwangu mimi mwenyewe nitakukataa. My friend, hakuna namna. Mimi unachokiona wewe sio unachokiona mimi. Sio kama tunaelewana. Mimi na uwezo wa kuona kilichoko ndani yangu, sina uwezo wa kuona kilichoko ndani yako, kwa sababu alichokiweka Mungu ndani yako sio cha kwangu. Namwambiaga mke wangu, hata kama mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, haina maana na wewe uje madhabahuni. Hapana. Tafuta kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, pambana nacho. Sio uje fulfillment vision yangu alafu wewe nakuacha hivyo hivyo. Tafuta cha kwako nikusaidie na unisaidie. Kwa hiyo tunasaidiana. Yeye akasema mimi sehemu yangu ni journalism, nikamwambia sasa ongeza elimu, nataka uwe na PhD. Sasa hivi tunatafuta shule ya kusoma. Yeye sikumwambia sasa maana ameniteua kuwa mtumishi na wewe lazima uwe mtumishi. Yaani umeteuliwa wewe, sio familia yako. Yaani yeye ana wito wake, mimi na wangu. Sasa mzigo wangu kwa nini aubebe yeye? Ndio maana mimi nikiwa na Andaa semina, najua kabisa anahitaji wingu la Mungu, simwambie mke wangu msaidie kuomba. Hata kama anafunga simwambii tufunge. Sio mzigo wake. Na yeye akiwa anataka kufungia jambo lake apambane mwenyewe. Kila mtu akisha anabeba msalaba wake. Biblia inasema kila mtu ajitwike msalaba wake anafanyaje? Ajipate. Sasa msalaba wangu namtwisha ya nini? Namwambiaga Amara atakapokuwa alichokiona ndicho Mungu amekiweka ndani yake, nitamsupport. Akiona anataka kuwa na baba yake sawa. Akiona anataka kufanya kingine tofauti, alimradi tu asifanye vya kidunia. Lakini siwezi pia kumkataza, maana sijui ameitiwa nini. Kazi yangu ni kuhakikisha namfundisha ajue madhara. Nikienda duniani madhara yake ni haya, nikiwa kwa Mungu faida na madhara yake ni haya, maana kila kitu kina madhara na faida yake. Sema mimi kama tunaelewana. Na wewe inatakiwa ufikishe familia yako hapo. Eneo la tatu, kwenye kila kufeli usichukulie binafsi. Kuna tofauti ya kujiita nimefeli na kuitwa umefeli. Kwenye kila kufeli usichukulie binafsi. Kuna tofauti ya kuitwa nimefeli na kuna tofauti ya kuitwa umefeli, ya kusema nimefeli. Kilichofeli sio wewe, ni njia uliyotumia. Wewe huwezi kufeli, la njia uliyotumia ndio imefeli. Sio kama tumeelewana. Umeona nikianzisha mtaji wa vitumbua hapa, nikiuza vitumbua asubuhi mtaani watakuja. Alafu nimepiga vitumbua, hatujavipokea. Tafuta labda tunataka chapati. Au tafuta njia, kilichofeli ni vitumbua, sio wewe. Maana yake nikija na kitu kingine, lazima kiende. Sema amen kama tunaelewana. Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka alafu fine. Atamuinua, maana kwenye kila kitu kuna anguko. Na kwenye kila anguko kuna utukufu. Mungu hawezi kukuinua from nowhere akakusimamisha kama hajakuangusha. Hakikisha umeanguka kwanza, aikusimamisha uwe na nidhamu ya sehemu unapoelekea.
Amina.
Kama hujawahi kusumbuliwa kodi, siku umejenga nyumba za kupanga, mpangaji akikwambia sina kodi, huwezi kumuelewa maana hujawahi kupitia. Huwezi kuwa na heshima na kile na afya. Tunaona sasa hivi watu hawafurahi kwa sababu hujawahi kuugua. Siku ukitaka kujua afya ni kitu cha muhimu, ugua vizuri tukulaze ile sehemu. Alafu wote tunapumulia ile mashine. Alafu uone ile inavyokata. My friend nakwambia siku utakapotoka utasema I say afya ni kitu kikubwa kuliko chochote. Kwa Mungu ili akuandae lazima akupitishe sehemu ili aweze kukuandaa. Sema amen kama tunaelewana.
Amen.
Nasafiri pamoja eh? Kitabu cha Mithali 24, sorry, mstari ule wa 16. Kitabu cha Mithali 24:16. Nasoma kwenye tafsiri ya Neno, anasema hivi: kwa maana ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba, huinuka tena, lakini waovu huangushwa chini na mawe. Narudia tena. Anasema kwa maana ingawa mwenye haki, si ndio? Maana yake ukiwa mwenye haki jiandae kuanguka mara ngapi? Mara saba. Ukiwa muovu jiandae kuanguka mara moja na kupotea. Sio kama tunaelewa sasa. Maana kama tukitaka kupima kweli wewe ni mwenye haki ni pale tutakapokukataa. Ni pale tutakapoona kila kitu tunachokifanya kinagoma. Tukiona umesimama mara saba. Tukiona umeweza kuqualify saba zote. Ukasimama, wewe ni mwenye haki. Tukiona moja imekuangusha, tafsiri yake wewe sio mwenye haki. Kwa hiyo inatakiwa utafute haki kwanza. Sio kama tunaelewa. Tafuteni ufalme wake na haki yake, mengine yote tufaje? Tutazidishiwa. Ukianguka alafu kabaki hapo ulipo, maana yake hujatafuta ufalme wake na haki yake kwa kwanza. Kama kweli Mungu alikuwa anataka tuende tu mbinguni, kwa nini anasema fedha na dhahabu ni mali yake? Hivi mfano, baba yako ana gari. Alafu una umri wa kuendesha gari. Utaacha kujua kuendesha gari? Lazima tu baba yako atakufundisha. Atake asitake, maana kuna siku ataenda sehemu anahitaji gari lije, wewe ndio uko nyumbani. Kama kwa Mungu yeye ndio mwenye fedha na dhahabu ziko kwa baba yangu, lazima niwe navyo. Shetani atake asitake, lazima niwe navyo. Kinachofanya Mungu asiachie kwetu akili zetu hazijakomaa. Sasa hivi hata kama unampenda mtoto wako akiwa na miaka 12 huwezi kumpa funguo ya gari kabisa. Yaani huwezi kutesti kuzimu.
Mzee, maana hapo unaambia mwanangu nakupenda, lakini hapa nikitaka nikuweke tu mbinguni, nikupe gari. Sawa. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunataka kununua gari. Na moja kati ya wazo niliyokuwa nalo, nikipata gari cha kwanza, chai yangu ya asubuhi naenda kunywa Arusha. Mungu alifunga mpaka madirisha hizi. Yaani hiyo gari sikuiona kabisa. Lakini Mungu aliangalia akasema kwa akili za huyu, yaani nikimpa gari picha. Alafu nikiangalia nilichoweka ndani yake na shida naye Mungu akaona gari sasa gari bwana. Sio kama tunaelewana. Hata wewe ukiona una miaka 20 si 20 na kitu bado unaachwa na wazazi wako, wanakupigia simu, aisee umewasha taa za nje. Watoto wamekula. Haya, jua tu akili zako hazijakomaa bado. Na mbinguni iko hivyo hivyo. Yaani Mungu akikuacha tu kidogo anauliza, aisee malaika huyu jamaa vipi unamfuatilia? Unahitajika kukua, watu wa Mungu. Sema amen kama tunaelewana. Eneo la nne na ndio la mwisho, litakuwa la mwisho hapa, tuingie kwenye eneo lingine, kwenye somo lingine tafadhali. Unapopoteza watu au vitu kwenye maisha yako. Unapopoteza watu au vitu kwenye maisha yako. Mwaka jana nilikuwa nampenda sana bibi yangu. Bibi yangu ndiye amenilea. Na yule bibi nachokumbuka mpaka sasa hivi aliwahi kutoa sadaka nikiwa mdogo, na sadaka aliyeenda kutoa madhabahuni ilikuwa ni mimi. Yaani kwa hiyo mimi bibi yangu alinigeuza, bado nafikiriaga yule mzee. Yaani kanichukua mimi, yeye hana hela, akaacha ng'ombe akanipeleka, akasema pasta, hii ndio sadaka yangu. Kwa hiyo mimi alinisacrifice nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unapoona hapa ni misingi aliyoweka bibi yangu. Sema amen kama tunaelewana. Alichukua nikiwa mdogo akaenda akanipeleka madhabahuni akasema huyu atakuwa mtumishi wa Mungu. Na yule pastor akaniombea nikiwa katoto. Nilikuwa sijui. Na ukija kwenye uhuni wa mtaani mimi nilikuwa muhuni sana. Bangi nimevuta, pombe, tena mimi niliwahi kuyoga bia kreti 2. Alafu silewi. Nilikuwa na milioni 3,052,300. Sasa tukaenda sehemu tumekunywa zaidi ya baa 7. Naambia wenzangu mimi silewi. Lakini meza inazunguka. Wakaniambia sasa ndio umelewa. Nikamwambia sijalewa. Hesabu iko vile vile. Wenzangu walikuwa wanapenda kwa sababu hata waleweje kwenye hesabu mimi sipotezi. Tukaenda tukakodisha chumba cha kulala, alafu nikadondosha 100. Kwa hesabu hela yangu naona hesabu imepungua. Nikamwambia wenzangu bwana nimepoteza hela. Wakaniambia umepotezea wapi? Nikamwambia hapa hapa, wote tunaamka. Tukaamka tukasogeza nikaokota meza. Nikamwambia sasa unaona si hapa. Wenzangu wakaniambia wewe ni mlevi sana. Kesho yake niliporudi nimechoka. Nikaachana na pombe. Nikaanza kuapply ukorofi, nikaenda judo kujifunza kupigana. Judo nilisoma miaka 6. Nikawa najifunza ngumi, karate. Nikaenda hivyo hivyo nikataka kujifunza kupigana boxer. Hizi ngumi za kulipwa. Na nilikuwa na challenge nzuri kweli. Siku moja mwalimu wangu akaniambia sasa leo tunataka tufanye test. Nikampiga mwalimu, nikasema sasa mwalimu kama nimekupiga hakuna mtu ananifundisha. Nikaacha boxing. Manake mwalimu angeniwezea tu. Unaona sasa hivi mimi napigana ngumi za kulipwa. Akatokea mwalimu mmoja anaitwa Eric McGregor, alikuwa anafundisha jeshini. Anacheza mchezo mmoja unaitwa Wing Chun. Akanifundisha. Alifundisha kama miezi 6. Lakini nilikuwa tishio mtaani. Yaani ukinikanyaga my friend tunamalizana. Wewe unajua ngumi, hujui ngumi, tunapigana. Lakini Mungu aliweza kuniokoa kulingana na kile ambacho alikiweka ndani yangu. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu. Kila mtoto haijalishi unamuona yuko kwenye level gani, kuna kitu Mungu amekiweka ndani yake. Tafuta kujua ni nini mtoto wako amewekewa. Pambana na destiny yake, usipambane na mazingira anayokutana nayo. Yamkini vyote nilivyopitia ilikuwa vinaniandaa niwe mtumishi wa Mungu. Sio kila baya ni baya, kuna mengine ambayo yanakuja kama mabaya ili yatutengeneze. Sema amen kama tunaelewana. Kingine ambacho natakiwa ukijue, nimekwambia usione umefeli, sema njia niliyotumia ndio imefeli. Sasa unapopoteza watu au vitu kwenye maisha yako, kitabu cha Ayubu. Unamjua Ayubu? Ayubu sura ile ya Kwanza mstari wa 20 nitasoma mpaka 21. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21 anasema hivi: Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alinitoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina lake la Bwana na libarikiwe. Unapopoteza vitu huwa Mungu unamuonaje? Ulikuwa unategemea kupata mtoto, bahati mbaya yule mtoto amekuja tu duniani, umemshika ile ndio unachekelea, kwa kweli naitwa mama, naitwa baba, Mungu akamchukua. Mungu anabaki kuwa nani kwako? Anabaki kuwa Mungu au unaanza kublame? Mungu gani? Unaona Kristo huwa tukikutana na magumu huwa tunaanza kumuuliza Mungu gani? Wewe nikwambie kitu, wewe ni mdogo sana kumuinterview Mungu. Huwezi kumfanyia Mungu interview. Why mimi, why mimi, kwa nini nitokee? Kwa nini wewe ni mdogo sana kumfanyia Mungu interview? Acha kumfanyia Mungu interview. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Amefanya vizuri, huwezi kumhoji. Sio kama tunaelewana. Nisema baba yako akisema hana hela huwezi kumhoji kwa nini huna hela. Yaani amesema ni amesema. Yaani ukitaka katafutia wewe. Kama umeona Mungu hakufai, anaua, tafuta wa kwako umpe uhai. Au unaweza. Lakini tunaona huyu alipoteza watoto, alipoteza kila kitu alicho nacho. Alafu alipofika sehemu yake na Mungu, mahusiano ya Mungu yaliinuka. Na unapopoteza vitu, hakikisha mahusiano yako na Mungu yanaongezeka. Sio kama tunaelewana. Sio kumwambia Mungu, kwa nini nilipompoteza bibi yangu nilifanya ujinga mmoja. Na Mungu alinifundisha kwa njia ambayo mpaka leo sitaka nisahau. Alipokufa nikamsusia Mungu, nikamwambia kuanzia leo sifanyi tena huduma. Kabisa kabisa. Siku moja nikawa nimeenda kanisani kuomba. Sasa sijui kinachonipeleka kanisani kuomba nini, na nilikuwa nimeacha kufanya huduma. Roho Mtakatifu akaniambia toka kanisani. Ilikuwa ni saa 7 inaelekea saa 8 usiku. Mimi napenda kutembea sana usiku. Nikiwa kwenye maombi napenda kutembea, maana yake nikiwa njiani naweza nikawa naendelea kuomba. Nilipokuwa nakuja, barabara nilikuwa napita ni nyeupe kabisa na lami. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia simama. Nikasimama. Anatokea jamaa mmoja na pikipiki kule alipokuwa anatokea. Barabarani hakuna kitu kabisa chochote. Yule jamaa akaja, sijui ni kwa kuaje, akagonga. Vile vikala watu tunajuaga wanatengenezea na ni fulani hivi inakuja juu. Akagonga pikipiki kabinduka mara tatu, damu zikaanza kutoka masikioni. Nikataka kwenda kumsaidia, Mungu akaniambia no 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 no. Tulia. Alafu akaniuliza swali moja tu. Hivi unajua ni watu wangapi ambao inatakiwa wasikie sauti yako ili waokoke waje mbinguni na wanakufa kama huyu mtu? My friend, toka siku hiyo nililia wiki nzima kama mtoto. Natokea siku hiyo nikamwambia Mungu, chochote nitakachokipitia, hakikisha unalinda mahusiano yangu na yako. Iwe nzuri iwe baya, hakikisha mahusiano yako na Mungu yanaimarika. Tumeelewana eh? Na hapa ndio sehemu yangu ya mwisho ya ukomavu wa kiakili. Naweza kusimama kidogo? Tumekaa sana sana.